Oh, bloody.
Inakuwaje?
Cheki. Nimempata sister basi hapo kati hapo ameingia nyumbani kwa jamaa. Ni live nimemwona hivi na macho yangu kama vipi wewe twende zetu. Sai sai yani twende zetu sai sai.
Semaje?
Basi maskani kwenyewe ni hapa.
Wapi hapo?
Yuko wapi Maria?
Maria?
Poa.
Maria yuko wapi?
Sema Maria.
Sasa niwasaidie nini jamaa? Umekuja hapo, umekuja muulizia sijui Maria, Maria. Sasa niwasaidie nini mimi sasa? Niwasaidia nini? Mimi Maria simjui.
Kwa hapo ndani lakini nimemkosa.
Uhakika.
Nimemuona akiingia.
Yaani nikwambie tu ndugu yangu, yaani tokea hata siku moja kushike na dadangu akutia bisubisu la roho, alafu nyama yako naifanyaga boilo shakuta masupusupu bwana, unazo na nyama tamu kweli. So chunga sikukuta hata na dadangu siku moja. Mimi nimeenda.
Nimejitolea kuwa nawe, yeah, yeah, mapenzi yako yaliniwashawe, yeah, yeah, nikatamani niwe karibu yako ili niongee nawe zaidi, nikatamani hata namba yako ili nizungumze nawe zaidi. Maria mimi sana sana, Maria mimi sana sana, hata siwezi kujikaza, hata siwezi kujikaza. Ah, Maria mimi sana sana, Maria mimi sana, hata siwezi kujikaza, hata siwezi kujikaza.
Maria, Maria, Abe mama. Hebu njoo. Ha mama, nasoma. Mtoto huyu na kusoma tu. Nasoma.
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi.
Mtoto na kusoma tu. Sawa mwanangu, nakuombea Mungu tu masomo yako mwanangu, uendelee hivi, uwe katika mwangaza katika hii familia yetu, katika nyumba hii, nyumba yenu, kwa sababu kuna kaka zako. Niling'ang'ana nikang'ang'ana nikashindwa kabisa, hata kukaa kama hivi hawezi kukaa kuanza kuangalia sijui ni vitabu kustadi wapi, alikuwa hafanyi. Lakini naona mwanangu aendelea vizuri. Ujisomee mwanangu, Sikia? Jisomee na uzidi kuendelea hivi, sawa? Nahitaji msomi hapa, tubadilike. Nahitaji utubadilishe hapa nyumbani. Ni sawa?
Maria, Maria. Wewe Maria. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Kwani unaniona niko wapi? Si niko hapa najisomea. Kama unadhani mimi nimeondoka basi muulize mama.
Nijibu nini? Mimi brother huyu nimempata akiingia kwa jamaa huyu, nimemwona kwa macho yangu mawili hivi, huyu akiingia kwa jamaa sana nijibu mimi ujinga hapa. Sema umetoka wapi, mwambie mama umetoka wapi hapo.
Ha? Jamaa? Si dada yenu tangu hapo yuko hapa wajisomea jameni. Eh? Mwataka pia yeye awe akili zake kama nyinyi? Mlikataa masomo, sasa hii mwenzenu anza kujisomea, mwanza yeye ndio muona kwa jamaa gani?
Okay, inatosha, inatosha, inatosha.
Tangu hapo yupo hapa huyu.
Hilo jambo nimekuwa nasoma kwa
Ndio. Nilikuwa nasoma.
basi endelea kupiga nzuri hapa. Acha sisi tutoke. Brother mimi.
Mama upenda kumtetea yule mwanao, lakini ile siku yenye utakuja muona kwa macho yako mawili ndio utakumbuka ile time yenye nimekuja hapo akakwambia.
Endeni zenu huko mwamkosesha masomo mwanangu tu. Uangalie.
Unajua kitu ambacho unanifurahisha sana ni kuwa unanisikiza. Ndio maana unashinda mambo yako.
Nini sasa ilikuwaje ile? Maana wao mlipiga ile. Ule mtoto ulikuwaje?
Unajua pale ulipokuwa na yule demu pale ndani, si ndio? Ndio kuna brother yake anachungulia pale.
Ha?
Sasa nilipocheki hivi, akatoka mbio yule jamaa. Nikajua kabisa naenda muita kakake mkubwa. Naongeletewa issue kubwa ajabu yani. Shona. Sasa ikabidi ya nini? Niambie mfunye fast fast umtoe yule demu pale ndani.
Kwa hivyo kuna jamaa alikuwa ananichungulia ndugu yake yule msichana sasa.
Si ndio yule mdogo.
Na lingekuwa ni movie likubwa hilo.
Nimejitolea kuwa nawe, yeah, yeah.
Maria,
Mapenzi yako yaliniwashawe, yeah, yeah.
Maria,
Nikatamani niwe karibu yako ili niongee nawe zaidi, nikatamani hata namba yako ili nizungumze nawe zaidi.
njoo chukua kiti hapo uje.
Maria mimi nasa nasa, Maria mimi nasa nasa, hata siwezi kujikaza, hata siwezi kujikaza. Ah, Maria mimi nasa nasa, Maria mimi nasa nasa, hata siwezi kujikaza, hata siwezi kujikaza.
Weka kiti chako. Maria mwanangu, Maria,
Ndio mama.
nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu, nikuulize yale ambayo yamezungumzwa na wale kaka zako. Wankuja wakakuuliza, alafu nikikuangalia hivi mwanangu, sana ndio kweli hivi ambavyo wanakuongelesha hawa kaka zako ni kweli ama ni uongo?
Yaani mama, Mimi kusema kweli, yaani mimi sijawahi toka nikaenda kwa mtu yoyote yani. Si unanielewa mimi mwanao? Sasa iweje leo nitoke niende kwa mwanaume yupi mwanzo mama? Mimi napenda kusoma. Yaani kina kaka wanataka tu waniharibie. Hiyo ndo furaha yao. Si unanielewa mimi mwanao tena?
Nakuelewa.
Sawa mama, mimi hakuna chenye nilifanya. Walitaka kunisingizia ili wapende wao zaidi, mimi uniache.
Mwanangu, huo ndio ukweli wako?
Ndiyo mama.
Ni ukweli wako huo?
Ndiyo, sikudanganyi.
Na una hakika kabisa unaniambia ukweli?
Kweli mama, nakwambia.
Ni sawa. Unachoongelea kwangu nimesikia. Usiwe uhusiano na wavulana, kutembea tembea na wavulana mwanangu hakukupeleki popote. Na kama kaka zako wanaongea maongezi yao tu kwa sababu ya wewe tu wenyewe tayari utawaona, na hao hata wawache waongee, lakini wewe zingatia masomo. Mimi mamako ngelikuwa nimesoma, ngelikuwa sasa hivi siko hapa, lakini wewe mwanangu, nakuombea kabisa usome, upate kazi yako.
Sawa mama.
Hata ukipenda wakati huu ukiwa umeolewa, waweza mwenyewe kujimudu mwenyewe kazi zako wakati wowote. Mwanaume hawezi kuchezea, lakini ukiwa wapenda wanaume, sasa hii kaka zako wanaongea, mimi sijui, wewe unatembea kivyako, kaka zako wanatembea kivyao, lakini wanaona huko, mimi sitembei. Lakini kama wanaongea ni ukweli, mwanangu, utakuwa majuto na utakuja nifikiria siku za usoni, useme mama ameniongeleshea, umebwabwa hapa, umeshikishwa pachukwa mimba, walia nayo hapa. Mama, silei mtoto hapa, nataka nilei masomo yako, kazi zako. Ni sawa?
Sawa.
Ninakushauri mwanangu, acha kutembea na wanaume. Ni sawa?
Sawa.
Usisikie ya mwanaume yoyote, sikia elimu yako.
Lakini mama, mimi sina mwanaume sasa.
Sikukwambia, nimekwambia zingatia. Hao waache waongee, lakini nimekwambia zingatia nini? Masomo yako. Sasa hii wanaongea ni mimi hata sijui, nakwambia mimi sielewi, lakini hao ndo wanaona huko. Lakini ikiwa wanakusingizia utaonekana, na ikiwa wanaongea ukweli, shauri yako ole wako, utakuwa majuto siku za usoni.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya, kama ulikuwa unafanya kazi zako, fanya kazi zako. Sasa hii nahisi njaa, nataka nini?
Sawa mama, bye.
Niambie.
Yaani shoga yangu, sijui nianze vipi. Yaani mwenzako nachanganyikiwa.
Kivipi?
Yaani sikai vizuri nikasoma, yaani nasikia tu mwili wangu unanichemka kila mara namwaza John. Nampenda John sana.
Pole sana rafiki yangu. Ila kuwa makini, usije ukakosana na ndugu zako. Ni maisha yako ujue.